Tumeibiwa pesa na Stano.
Aya, hata wewe ni victim.
Eh, 265K.
265,000.
Yeah.
Oh my goodness. Unajua wa?
Eh?
Kwani what was happening? Mlikutana aje na Stano?
Unajua sasa sisi ni kama tuko fans wa kila YouTuber.
Okay. Wewe uko wapi?
Niko Nakuru.
Okay.
Sasa mimi nilijoin September, nikaweka cash kwanza, niliweka 100. Sasa wakati alianza kutulipa, si nikaona ni kitu genuine, nikaanza kutop up. Nakwambia nili top up ikafika 265.
Yes.
On mwezi wa pili ukiisha, ndio niliona ni kama juu pesa alikuwa ananitumia tu 16,560 every Friday, but from then akaanza kureduce, akaanza kutumiwa 14 14K. Ukijaribu kuingia inbox yake unamwambia amekutumia less, anakuambia atakusort, but nothing happened. So on nini mwisho Machi ikianza sasa, hapo ndio yani shida ilitokea. Alikuja akasema kuna watu watakuwa akilipa, si alikuwa analipa Friday. Sasa akasema atakuwa akilipa on Saturday, kuna wenye atakuwa akilipa on Saturday na wengine on Sunday. Nakwambia kutoka hapo mimi hata watu wamekuja kucomplain after mimi 2 weeks sikulipwa before, sasa apotee kabisa. Nimemjaribu WhatsApp, nikamtext WhatsApp, nikamwambia sasa nataka arefund pesa zangu,
Yes.
maana hanitumii faida. Akanitumia PDF, hata niko nayo, akaniambia ni sign, hata nilienda cyber ikaprintiwa, then nikamtumia. Sijui kama unajua mimi WhatsApp sijui nini WhatsApp yake imeenda, sijui kama vitu zinaenda through ama haziendi yake. Sasa nikamtumia, nakwambia mimi nasikia kupiga duru nikiwa peke yangu, sitaki hata sijaambia mtu kuna pesa yangu imepotea. Alafu mimi nilimwambia hapo February, hapo March, nikamwambia nitumie pesa juu nakuwa on medication. Hakurespond. Wakati nianza kumuitisha pesa, nikamuitisha refund, ndio alinitumia hiyo PDF akaniambia niijaze, then it will take sijui one and a half nini month ndio nikuwe refunded.
Ulisoma hata inasema nini?
Nilisoma.
We, aha.
Sasa mimi nakwambia stress zenye niko nazo.
Na hii kitu yenye forex nataka nielewe. Forex yake ilikuwa aje? Mbona ulikuwa unamtumia pesa? Kwani hukuwa unajitradia?
Okay, sikuwa najitredia. Unajua sasa vile alianza, si alianza Mei. In fact hungemshuku, alianza Mei.
Last year. Last year ama this year?
Sasa hiyo Mei mi nilikuwa tunaenda napigia watu simu, hata wenye tulikuwa wa kwanza wenye alikuwa anapigia mpaka simu akikutumia, nilikuwa kwa hizo before aanze sasa kukosa kupigia watu simu.
Ni Mei hiyo mwaka ilipita.
Yeah, last year alianza Mei, but mimi sasa nilikaa tu nikiangalia, naenda naona analipa watu, but nilijoin September.
Eh. Aha.
Yes, ametulipa, lakini sasa hapo kwenye alianza kutulipa unaona sasa mtu akawa na morale ya kutop up.
Oh, ile akipigia watu ndio aendelee kuwadanganya, yani kuwavutia, muone kweli kuna watu wanashika simu wakisema wanapata pesa.
Eh, si unaona hata page yake kuna watu walikuwa mpaka anaweka namba zao hapo. Kuna post ameposti huko mwanzo alikuwa anapigia mpaka watu anaweka, yani akikutumia ana screenshot hizo messages za M-Pesa then anazipost.
Oh, ndio Wakenya waweze kuona ah, hii ni ya ukweli.
Imagine hungemshuku.
Mimi ningemshuku juu najua ni mwizi na nimemexpose for 3 years.
Mimi sijui, unajua mimi sijui though huwa nafuatilia kama ile wakati alikuwa amesema amekidnapiwa, nilikuwa nafuatilia but singemshuku hata.
Hakuwahi kidnapiwa. Stano hajawahi kidnapiwa. Hizo stori zote niliexpose.
Ndio ni sasa nasikia stori Ati ilikuwa nini scam.
Hiyo ilikuwa unajua kina mama kama nyinyi especially wale wako Gulf eh? Wakenya wanapitia magumu.
Yeah.
So the only thing wanasema, ah, acha niingie hapa kwa social media nipate entertainment, at least nisahau hizo stress.
Hey, nakwambia stress zenye tuko nazo.
Sasa hivi imejiongezea. Huyu mtu nimemwanika for 3 good years. Nikisema Stano ni mwizi, wakiwa na ule rafiki yake alikuwa anaitwa Joshua.
Oh, Joshua.
Kale keupe.
E, namjua unamkisi.
Bas. Joshua hata walikosana sababu tu ya the same same thing. Wewe unaiba ukule mingi, mimi nikuwe tu na kuangaliaga hapa. Alafu lawama ikikuja, sisi wote ndo tulifanya hii. Ndio maana unaona wayuko pamoja. Pesa ya wizi.
Sasa sisi tumeoshwa. Nimeona ukisema ututengenezee ka group tujue tutafanya aje.
Yes, kitu nafanya kama sasa wewe, wacha nipeane namba yako kwa hao watu wawili wenye wamekuja so far,
E, peana juu kama M-Pesa message zote niko nazo.
ndio wajue, ndio nikishare ya utanitumia hizo M-Pesa message juu nataka nikipost na post na evidence.
Na sasa usiexpose jina yangu juu watoto wangu wakiona watanikuta.
Jina siwezi expose, siwezi weka jina yako.
Na sasa nitatuma hizo message zote.
Za M-Pesa tu, bora ulimtumia, si namba yake inaonekana hapo.
Unajua sasa tulikuwa tuna top up, maybe unaweka 20, una top up na 20, 30, 15 hivyo.
Tuma tuma, nitazishikanisha mimi mwenyewe, najua vile nitazishikanisha.
Bora usiweke namba yangu, usiweke namba yangu ufiche,
Namba yako siwezi weka mami, hiyo haiwezekani, hata hairuhusiwi.
na sijui majina utafanya aje.
Majina nitaficha pia, usijali.
Ficha yake ndio uane yake weka juu ni kitu genuine, nitakuforwardia hii namba, si uko nayo WhatsApp?
Eh, niko nao WhatsApp. Wewe nitumie kila kitu yenye bora ulimtumia pesa.
Haki nimemtumia, nitakuforwardia hizo messages zote juu wakati niliona kuna shida nili screenshot zote,
Okay.
ni screenshot zote, hata messages zenye tulikuwa tunaongea naye niki.
Ah, simu yangu imeisha moto. Ah. So Wakenya, mambo yamezidi kuchemuka. Mambo yanazidi kuchemuka, watu waligongwa pesa. Huyu nilikuwa namwandikia namba, sasa imepotea. Wacha ni kama umeibiwa wewe kuja hapo, leta namba yako. Mimi nitafanya nini? Mimi nitashare na victims. Okay? Nitashare na victims so that you guys can talk kwa kisiri. Msiongee inajulikana hivi, watakuja waingie kwa hizo magroup. So kila kitu mnapanga watakuwa wanajua. Ndio kwa maana sijatengeleza group mimi, wakuja waingie wajue mnasema nini, okay? So kisirisiri tu tengelezeni group, ongeeni hivyo individually, mmoja wenyu you make a group and you guys need to go and actually report this matter because this is stealing, ni scam, ni wizi na hairuhusiwi katika nchi yetu ya Kenya. Either way, thank you so much guys. If you have any complaint about this so-called forex thing kwa mitandao, we tuma tu hapo. Kama kuna mtu yoyote anakufanyisha kazi ya umtumie pesa akutradie, unaibiwa. 0704454609 ndio namba yangu, nitumie hapo message kwenye WhatsApp tuweze kuzungumza. Either way, subscribe hii notification bell, tuendelee kushare. Thank you so much. See you in the next one.